Taarifa inayofuata ni ya sisi watu ambao sisi kabla tuingie hewani tunajipodoa. Sasa lini mara ya mwisho wewe ulikagua tarehe ya mwisho ya matumizi ya vipodozi vyako? Je, umewahi kufikiria kuwa vipodozi vilivyoisha muda wake vinaweza kuharibu ngozi yako au hata kuhatarisha afya yako? Au je, umewahi kuazima brashi ya kipodozi kutoka kwa rafiki yako au kujipaka rangi ya mdomo dukani? Wanasayansi waligundua bakteria mbaya kwenye sampuli za vipodozi zilizopitwa na muda kama vile bakteria aina ya Candida, Yeast na E. Coli. Lizi Masinga na taarifa hiyo kwa kina.
Je, bakteria hatari wanaweza kujificha kwenye vipodozi vilivyokwisha muda wake? Wanasayansi kutoka Uingereza walichukua sampuli kutoka katika bidhaa 70 zilizokwisha muda wa matumizi. Walikuta bakteria aina ya Staphylococcus katika eyeliner, brashi, maskara na sponji. Huyu ni bakteria ambaye anaweza kusababisha maambukizi ya ngozi na uvimbe wa macho. Pia walipata fangasi aitwaye Candida katika mafuta ya kupaka mdomoni. Anaweza kusababisha maambukizi ya fangasi kama hatadhibitiwa. Jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya sponji na eyeliner ziliingia bakteria kama vile E. coli ambao kwa kawaida hupatikana kwenye utumbo na kutoka kwenye kinyesi. Ukiweka vipodozi vyako bafuni, kumbuka kusafisha na kumwaga maji. Choo kilicho wazi kinaweza kueneza vijidudu hadi umbali wa mita 2. Ni vyema ngozi yako ikiwa na kinga imara, lakini kama ikipata majeraha au vidonda, vijidudu hivi vinaweza kuingia na kusababisha madhara ikiwa una mfumo wa kinga dhaifu. Hivyo ni muhimu kuangalia tarehe za mwisho wa matumizi ya vipodozi. Vipodozi vingi vina vihifadhi vya kupunguza kasi ya ukuaji wa bakteria, lakini havidumu kwa muda mrefu. Vidokezo vingine ni pamoja na kunawa mikono kabla ya kupaka vipodozi, kusafisha vifaa unavyotumia na kamwe usichangie na mwenzio bidhaa hii, ikiwa ni pamoja na wanaojaribu dukani.
Sasa ili kufahamu zaidi kuhusu masuala ya vipodozi, awali nimezungumza na Laura J ambaye ni mpambaji pamoja na Jacqueline Mutua ambaye ni daktari wa ngozi. Daktari Jacqueline ameanza kwa kunifahamisha madhara ya kutumia vipodozi vilivyopitwa na wakati.
Wakati mtu ametumia kitu chochote ambacho kimeharibika kwa uso wake, kinaweza kuleta madhara ya kukuwa na infections ama akapata chunusi, pimples, akawa anapata kuwashwa sana, sababu kuna ule muda ambao huwa umepangiwa product yoyote mtu atumie. Huo wakati ukipita ile kitu inakuwa kama poison ambayo inaweza kudhuru skin yake, na ikidhuru mara mingi huwa anapata pimples ama awe na kujikuna sana, ambayo inakuja sababu ya ile kukua ile product imeharibika.
Laura, katika kazi zako, kando na tarehe ya bidhaa kuharibika, ni vitu gani vingine ambavyo mtu anazingatia wakati anapochagua vipodozi ili kuhakikisha kwamba ngozi yake itabaki ikiwa salama?
Mostly kama daktari alivyosema, ni skin type. Kama mtu ako na dry skin anafaa kutumia vitu ambavyo vimeandikwa for dry skin. Na kama mtu ako na oily skin ama sura ambayo iko na mafuta mengi anafaa kutumia products ambazo zimeandikwa for oily skin. Alafu pia ukienda kununua una make sure unaangalia ule muda vile tulivyosema, kama muda unakaa muda wake wa kuharibika uko karibu, usichukue kile kipodozi, manake kama vitu kama foundation ambaye ni ile huwa tunapaka kwa skin, yani products za majimaji sana nyingi muda wake wa kutumia ni kama between miezi 6 na miezi 12. So hufai kununua kitu product ambayo muda wake wa kuharibika uko karibu. So at least ukienda kununua unafaa kuangalia kama imeandikwa expiry date, let's say kama hii imeandikwa February 2027, hapo niko safe. Najua hata nikitumia within huu mwaka bado ni kitu ambacho hakitani dhuru kwenye ngozi.
Na bila shaka Laura, na tusalie kwako tu Laura bado, kwa sababu mara nyingi bidhaa ambazo ni nzuri zaidi kwa ajili ya ngozi ama kwa ajili ya kujipodoa ni ghali sana.
Naam. Naam.
Sasa watu wengi katika soko letu la Afrika Mashariki wanatafuta vitu ambavyo kidogo angalau vinaendana na mfuko. Jamani, hii ina athari gani?
Wazungu walisema cheap is expensive, na ni kweli, maanake hivi vitu ambavyo viko na bei ya chini utapata vingi havijatengenezwa na zimetengenezwa na kemikali ambazo ni nzito sana kwa ngozi yako. So unapata unatumia, lakini baada ya muda kidogo inakuletea madhara kama yale ambayo daktari ametaja, ama zengine hata pia utapata hazidumu kwenye uso. Umepigwa makeup safi, umetoka, hata hujafika mbali tayari makeup yako inakaa kama ambayo ilikuwa ilifanywa juzi, unaona? So lakini muhimu zaidi ni hapo kwa ngozi. Like ngozi yako ni, ukitumia vitu ambavyo viko vya bei ya chini, kwa sababu vimetengenezwa na kemikali ambazo si nzuri kwa ngozi, most of them zinachangia kuharibu ngozi.
Daktari Jacqueline, wakati ambapo mtu anakuja kwako na tayari ngozi yake imeshaanza kuchakaa, bidhaa ambazo ametumia zishamharibikia, ni kitu gani mtu anapaswa kufanya cha kwanza wakati ambapo ngozi inakuwa imeshaharibika?
Kitu ya kwanza muhimu ni kuona daktari ndio aelewe, daktari ambayo ni mtaalamu wa ngozi ambayo aweze kuelewa haswa ni nini ambacho kinaendelea kwa ngozi yako. Mara mingi huwa unapata mtu amepata ile irritation, sababu ya kila madhara inatibiwa kwa utofauti wake. Kwa hivyo akiona daktari ambaye ni mtaalamu wa ngozi ataweza kumsaidia kuelewa ile madhara amepata na jinsi atakavyotibiwa.
Kwa kumalizia tu, manake wakati watu wanapofanya shughuli hizi za urembo wengi wanatumia zile brashi katika kuweza kujipaka poda na mambo kama hayo, na wakati mwingine watu wanasema hizi hazioshwi, zinawekwa tu, mtu mwingine pia anatumia. Tunafanya vipi ili kuhakikisha kwamba zote hizo zinakuwa salama kwa afya yetu ya ngozi?
Mimi huwa na advise whether ni mtu binafsi ama ni mpodozi ambaye anafanya kama biashara, brush ama tools zote zetu za makeup zinafaa kuoshwa kila wakati. Mara tu mtu anavyotumia, akimaliza, kama siku yako imeisha, unajua ushafanya kazi umemaliza, jioni unaosha brush zako, unazikausha vizuri, unaziosha na warm water na maji vuguvugu, na unatumia sabuni ya maji, sabuni yoyote, lakini sana sana hizi sabuni za maji. Alafu ukimaliza unazikausha, unaziweka, unazispread mahali hivi kwenye upepo zikauke. Baada ya hapo unafaa kungojea either before zikikauka ama hata zikishakauka ni sawa, unaweza kuzispray na disinfectant, lakini sana sana mi hupenda kuzispray kama zishakauka. Na pia every time nazitumia before niishike kwa uso wa client, mimi huwa na make sure nimetumia brush safi wakati wote. Hautanipata nikitumia brush chafu. Hiyo inasaidia kuto kuspread bacteria na infection. Na kitu kingine muhimu, unafaa kuzispray disinfectant ama any alcoholic based solution ambayo inaweza kukill bacteria kwa brushes ama any makeup tools, hata makeup products, especially hizi za unga unga kama makeup powders ni important pia kukuwa sprayed na disinfectant.
Bila shaka, ili ngozi yako iwe nzuri.